Nadhani sasa ni wakati tuwe watulivu, kila mtu atachanganikiwa kwa wakati wake. Hatimaye mchezo kati ya Barcelona dhidi ya Las Palmas umemalizika kwa klabu ya Barcelona kupasuka kwa goli 2-1. Las Palmas walitangulia kupata goli kupitia mchezaji Sandro Ramirez katika dakika 49 ya mchezo. Baadaye katika dakika 61 ya mchezo, Rafinha akaisawazishia klabu ya Barcelona. Lakini dakika chache baadaye Las Palmas wanaongeza goli la pili kupitia mchezaji Fabio Silva katika dakika 67 ya mchezo akipokea assist kutoka kwa Javier Munoz. Ilikuwa mechi fulani hivi, mechi ya moto kweli kweli. Baada ya matokeo haya, klabu ya Barcelona inaendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu nchini Uhispania ikiwa na alama 34 katika michezo 15 waliocheza, huku nafasi ya pili wakiwepo mahasimu wao Real Madrid ambao wana alama 30 katika michezo 13 waliocheza. Wamezidiwa alama 4 na wamezidiwa pia michezo miwili. Nafasi ya tatu iko Atletico Madrid ikiwa na alama 29 na nafasi ya nne ni Villarreal ikiwa na alama 25. Nafasi ya tano ni Mallorca ikiwa na alama 24 katika michezo 15 waliocheza mpaka sasa. Je, unaiona klabu gani ikiondoka na ndoo katika msimu huu wa 2024-2025? Je, ni Real Madrid, Barcelona ama Atletico de Madrid? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.